Nilikwambia kwamba utapata hii break ya kusikiliza ngoma, halafu tuingie kwenye vitu vigumu vigumu.
Yes.
And kitu kigumu zaidi ambacho kimetokea kipindi hiki ni pole sana, kwanza nikupe pole kwa nominations za Kili ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekukosea heshima wewe kwa kuweka kwenye kipengele cha mwanamuziki anayechipukia, wakati Damian ni kijeba kabisa kwenye muziki bwana.
Sawa sawa. Asante kaka. Yeah. Yes. Kabisa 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 kaka.
Sasa hey, ilikuwaje kwanza? Maana tuzo zina mwaka huu wana submit.
Yeah.
Ilikuwaje ikafika huko?
Kwa kweli story ni ndefu kidogo na lakini pia naweza kuifanya iwe fupi kabisa.
Oh. Oh yeah. Okay.
Kampuni ya Sly Digital ambao ni wasambazaji wa kazi zangu katika upande wa digital, lakini pia ni watu ambao wanadili pia na katika upande mwingine wa promotions, na tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Na wao ndio walisubmit kazi zangu. Kwa hiyo kwanza umma ijue kwamba mimi siku, lakini ni wawakilishi wangu.
Mhm.
Lakini pia changamoto zinatokea au kukosea kunatokea kwa sababu sisi ni binadamu, tumeombewa makosa. Ni kipindi ambacho mimi nilikuwa sipo karibia mwezi mzima. Tunaongelea February yote nadhani mimi nilikuwa sipo mpaka March. Nimerudi kama nilikuwa hapa hapa tu jirani kwenye shughuli zangu, lakini sikuwepo Dar.
Ulikuwa wapi? Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo nimerudi hapa siku kadhaa zimepita, na mimi mwenyewe nimekuwa surprise, nimerudi kama siku moja siku mbili, na bahati nzuri imenikuta nikiwa nimerudi. Nikaona mtu kaanza wa kwanza. Mimi na tabia kuamka saa nyingine usiku saa 10, 11. Sasa niliposhika simu kuangalia nikakuta hapana, yani kuna mtu fan mmoja ameongea, kaandika katika lugha fulani ya kuguswa sana mpaka ikanifanya nianze kufuatilia.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo nilivyoona vile nikawa sikupanic tena. Nikaona asubuhi saa 4, kwa sababu nilipocheki hiyo saa 10 saa ngapi, nikaachana nayo nikaendelea na mambo mengine ya production.
Mm.
Saa 4 bana, na comment nyingi, nikana screenshot naziangalia, nikasema wow, hii imetoka wapi love?
Mm.
Kwa hiyo imeni encourage pia kujua kwamba wapo watu wengi nyuma yangu wanaoheshimu na kupenda nachokifanya na wamekuwa wakisupport pasipo wao kuonekana. Lakini kwa hili limewakosea sana wao, kwa sababu wengi wananifahamu kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo ikanisumbua kidogo kutaka kujua imekuwaje na nini na nini, na mimi pia ilinipelekea kuandika kitu kwamba nyakati za giza zimeisha.
Mm.
Niliongea fact kwamba sikutaka kujua pia nani kakosea wapi, nani kakosea wapi. Kosa linaonekana liko dhahiri pale, yani kwamba na watu wanaonijua wanajua kabisa, wewe brother unajua mimi siwezi kujiendorse mimi kama upcoming.
Yeah. Mm-mm. Oh yeah.
Sijawahi kuwa na njaa ya kujulikana kiasi hicho.
Ni uchizi huo. Yeah.
Ningetaka kujulikana kiasi hicho ningejulikana mapema sana.
Mhm.
Mimi mtoto wa mjini ningeweza hata kuvua nguo zangu au nikaenda kufanya kitu chochote karibu hata na ukuta wa White House, ningefahamika sana.
Mm.
Nadhani SNS, yani sehemu nyingi watu wengi wangeniongelea na ningekuwa famous of the day, ninge trend.
Aha.
Lakini sio sijawahi kuchagua hiyo njia. Kwa hiyo nilivyofanya vile, nadhani pia kumekuwa na wenyewe pia waliona hamna kitu, kwa sababu nilitag na vitu kama hivyo. Lakini pia kabla ya yote niliweza kwenda ofisini slide kwanza, nikawauliza vipi, nataka nijue 1, 2 na 3 na 4 na 5.
Ulienda kabisa basi. Oh, slide, yeah. Vipi? Mm. Mm.
Mimi nawaamini na wao wananiamini. Kwa hiyo kuna vitu vingine for instance kama Blue Tick, wao ndo wamefanya, mimi nikafuata. Kwa hiyo kama wanaweza kufanyia vitu vingine vizuri, kwa nini wakufanyia kitu kibaya?
Oh.
Nikamhoji rafiki yangu director, akaambia hapana Damian, categories hapa, lakini sisi tufanye hivi. Sijui, labda niulize madogo, sababu maana kuna madogo ameajiliwa pale.
Oh yeah.
Lakini nikagundua pia, nikaenda BASATA sasa.
Mm.
Baada ya kuona ile kama press wanaongea hivi na hivi na hivi, nikasema sawa. Nikaenda kule BASATA nikawaambia, nyinyi kama wazazi wangu, nyie ndio mimi mwanachama wenu wa miaka yote.
Mm.
Je, mnaona hii iko sawa? Wewe au kuna kampuni hii imekupendeza? Sasa sawa.
Mm.
Kabla tujaingia huku kwanza, huku napo nitataka kupajua, nipaone ukweli wa mambo. Lakini nyinyi kweli hili kwani nyinyi mnaonaje hili? Kama miaka 6 ilipita mkanominate ngoma yangu ya Nipenzi Pendo Tu as the best R&B song of the year. Na nitaendelea kusema ilikuwa ina deserve hata kipindi kile kushinda.
Kushinda.
Sio disrespect kwa wasanii wenzangu, lakini nawaheshimu, lakini wenyewe wanajua katika ubora wa ile kazi. Nipenzi ni ngoma ambayo imetumia ufanisi wa ajabu sana, na ni kipaji tu, sio kwamba ni ujuaji sana, na inatokea labda katika watumia, kila mtu anapewa cha kwake. Kwa hiyo by that time nakumbuka kuna Jux kwenye category, ni kwa mimi, Ben Pol, Belle 9, lakini ikapigwa pigwa hivi nini tuka kila mtu alikuwa anajua tu pale in reality hii ngoma ndio inaenda kuchukua. Ikapigwa pigwa funiko likaenda huku, ikarudi kwa bwana ndugu yetu Jux, which mimi nikafurahia pia, ni ushindi, lakini kwenye moyo sikulizika nayo, ila ukubwa pia ni kumeza vitu vingi.
Okay. Okay. Yeah.
So this time around sio yule jamaa tena kule. Sasa hii kule tena amechukuchua tena hii inakuwaje? Kwa mimi nilichukulia hii kama ilikuja kwangu yani kidogo emotional kidogo kwamba nikata, sio kidogo sana tu ilikata.
Ili kukata yani.
Kwa hiyo katika kuhoji kwangu sikutaka, mi ni kijana jasiri sana kaka, lakini ni kijana mwenye heshima pia.
Okay.
Ujasiri wangu haunifanyi nipitilize kutokuheshimu wakubwa zangu au wazazi, kwa sababu end of the day sipendi kurudi sehemu kwa aibu. Kwa hiyo napenda kubalance kwamba lazima ujue. Kwa hiyo hapa vipi, nikaoji. Nikasema bana ni kweli, lakini pia niligundua kitu kingine kati ya watu wa BASATA kuna watu hawana uelewa juu ya wanamuziki wao, yani kwamba wale kuna wale huyu, yani wale kuweka attention kwamba wanaoitwa A-list ni hawa hapa, lakini kuna hawa hapo katika hiyo A-list wanaotajwa wazima wawekwe, yani yao hawa hawana mjadala katika era hii, kuna huyu na huyu na huyu, na serikali inaweza ikawa mark tu kama walivyo mark wale nini wale wanaitwa wale nani wale faru John si faru nani, kama waliweza kutafuta wale vifaru kwa sababu tu ya, kwa sababu ya kulinda hiyo mbuga au kuleta hiyo heshima katika mambo hayo, basi hata kwenye huko wanaweza wakatenga, hapa kuna matembo hawa hapa, hapa kuna masimba hawa hapa, na kuna wanyama wengine hawa hapa.
Oh yeah. Huyu nani? Huyu nani? Ehe. Oh.
So baadaye tulivyoongea tukafikia sehemu nzuri ya wao kukubali pia kwamba kweli tumekukosea, lakini hili jambo lishatokea kwa sababu sio sisi tumedili na academy. Kwa pale kwenye academy kumenishtua. Sasa ukweli wa mambo uko hivi, Slide Visual imeapply kwenye category 4. Na ni kweli kwamba moja ya category walikosea kijana yani iko tricky kidogo.
Waka watu kwenye.
Awards ndio upcoming, lakini category inaongea the best male artist of the year, something like that. Sijui watu wakienda kwenye ile nani wanaweza kaona kuna vitu kama viwili, alafu ile awards na kuwa ya 4.
Oh.
Kwa sababu ni digital haikosei kaka. Kwa hiyo kosa tunabidi tulione na tumekubaliana, lakini kosa la upande wa pili nao wanatakiwa kukubali kwamba kwenye the best pale, the best song of the year wameapply, eh?
Kwamba huyu kweli. Yeah.
The best video of the year wameapply, the best sijui male musician of the year. Kwa hiyo kwenye vile vitu vyote vinne, hiyo academy, okay, sio BASATA, tunaipa labda academy. Sasa si ndio academy? Au academy ni watu tumeambiwa ni wadau kutoka kwenye radio mbalimbali, vituo mbalimbali vya habari na wengine kutoka kwenye shule za muziki. Sasa ina maana hiyo academy, ina maana hawamjui Damian Soul.
Kwa wao wenyewe walitakuwa waseme kwamba Damian hastahili kuwa kwenye hii.
Hiyo mapopo, yani kama tuli apply kwenye the best song of the year na best video, wewe unaikaje pale ndioji vitu kama hivyo?
Yeah.
Unaikaje nyimbo kama Teacher? Kuna nyimbo inaitwa Sawa ya Jux. Sasa sijui ni Sawa ni ya ipi. Lakini kuna nyimbo nyingine si nani, lakini wewe unaikaje kwenye hilo Teacher Sawa unamwacha Mapopo pale? Yani Mapopo, akati Mapopo ka trend kuanzia January to December, afu kavuka mwaka tena. Tumekuja naye mpaka mwaka huu. Mpaka leo kaka, nikienda Zanzibar, ukienda Tanga, ukienda Arusha, mpaka kesho napokea video za Mapopo Shinyanga. Yani Mapopo is still, as long as hii trend ya amapiano itaendelea kuwepo, hauwezi kuseparate nyimbo kama Mapopo katika hiyo trend. Nyimbo kama Bia Tamu hauwezi kuziseparate. Unaona? Kwa ni kama ziliamsha wengine kufanya, ambao sasa hivi kila mmoja kwenye industry unaona anafanya hii amapiano, matangazo ya kibiashara ya amapiano imetawala.
Amapiano imetawala sana.
Kwa hiyo Mapopo ilikuwa inastahili kupewa tuzo kama tunataka kuchangamsha hii game na kumotivate, tuachane na mambo ya siasa siasa kuna kule. Mapopo inastahili kabisa kupewa tuzo zake, either kwenye the best song of the year, unaona bana, au kwenye ubunifu uliotumika na vitu kama hivyo. Yeah. Na video yake pia ni nzuri, tumeshuti hapa hapa kutoka Dar es Salaam, kweli unaona Dar es Salaam, Ubungo pale karibuni, unaona vitu kama hivyo. So baada ya kuhojiana mambo hayo, wao waliweza pia kuafiki na mimi na akasema kweli, lakini tuzo ni zilikuwa zipo zimerudi. Kwa hiyo tunajaribu kuona makosa tukiendelea kuboresha. Kwa hiyo dhamiri yao ni nzuri, kama serikali imejihusisha katika swala hili, na maana ina dhamiri nzuri. Kuna project nyingi zingeweza kupelekwa hizo pesa kusupport, lakini kama weka, kwa hiyo ina maana serikali ya mama na uongozi mzima katika upande wa sanaa una dhamira nzuri, nilichokigundua.
Yeah, lakini wakaamua kuleta huko.
Na siko against tuzo.
Kweli kweli.
Nilichokuwa against nacho ni kwamba mimi nawanyima haki yao machipukizi pale, upcoming.
Pale nafasi ambayo wamekuweka wewe, kuna kijana ambaye alistahili kuwa pale.
Kuna pale Kusa ngeza kuwe, nani Rapture wako pale, na ni kweli ukiona kabisa nao wanapambania kupata ile, kwa sababu labda katika msimu ule wa miaka 6 hawakuwepo katika zile tuzo, kwa hiyo walimiss pia, na wanahitaji kuwepo na ni muhimu sana.
Yeah. Yeah.
Lakini kwangu mimi sasa hivi tuzo ni kitu kizuri, lakini sio kitu katika hiyo, sio priority na sio katika ile category, sio priority na sio katika ile category.
Sio priority. Oh yeah, kweli. Sio pale.
Kwa hiyo niliwaambia tu heshima yangu nipewe katika swala hili, kwa sababu nimeanza kufanya mziki watu wengine walikuwa sekondari.
Yeah.
Ni mfano Big Chao amenichekesha juzi, alikuja kunifanyia interview, akasema bana, wakati unafanya nasikia unakusikia, ni mimi shabiki yako nikiwa nasoma Ifunda, somewhere in Ifunda Iringa, nikiwa darasa la nikiwa form 3, yani nakusikiza mpaka leo na kufanyia wewe interview.
Iringa, yeah. Sure.
Na kuna mtu mwingine wengi kama wa kadhaa wamesha kunipa kazi, CEOs wa makampuni fulani, lakini nasema mimi nilikuwa nakusikiliza nikiwa high school. Mwingine anambia mimi nakusikiliza wewe, nimeweza kufuatilia tangu nikiwa form 4, na leo mtu kamaliza chuo, yeye ana wazifa.
Yuko na ofisi yake ana wadhifa.
Kwa hiyo ile inakuwa sio sawa kwangu, na mimi naona haikuwa sawa.
Kweli.
Kwa hiyo niliomba nitolewe kwenye ile category, nitoke, nitolewe, nituma barua, waliniambia kaandike barua, so nikatuma hiyo barua, nikimsisi wao kama wanachama, mimi kama mwanachama, kama wao kama walezi, lakini pia na kampuni ya Slide, kuonyesha mimi sitataka na siko, yani watu wasinipigie hiyo kura, sihitaji.
Yeah, okay.
Or else kulikuwa kuna negotiation mbili, either kama kulikuwa kuna application pale kuna vitu vinne, kama huyu mtu alikosea kimoja basi wapeleke na umma ijue, watu wajue, make inavyosekiwa wenyewe ndo walikosea. Hata kama walikosea, je, academy inafanya nini kuaminisha watu kwamba hizi ni tuzo za kihalali au ni tuzo za watu? Kwa sababu ukiweka kama pale watu wanaona, come on man, tayari inaonekana kuna magumashi, kuna mchongo, kuna nini. Kwa hiyo hao watu wanaotaka kuharibu hii mitikasi, nadhani serikali pia iwafuatilie kwenye hizo hizo. Kuna vi element fulani vipo vya watu wachache wanahitaji maslahi yao binafsi na sio katika kukuza sanaa katika upande huo wa tuzo. Yeah, kwa mimi binafsi na support tuzo za serikali, ila sikupenda tu kilichotokea. Pengine ningekuwa katika mahali napostahili, wala sio issue tena. Maana sikuwahi kuwa na focus na tuzo kwa miaka yote.
Okay.
Yeah.
Mimi nilichopenda ni reaction yako ilikuwa haina hasira sana, ilikuwa kawaida tu, na ukawa ume screenshot na maoni kutoka kwa watu na nini, ukapost afu ukaweka hashtag nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni ya kawaida tu, ilikuwa ni lazima ufanye hivyo, lakini kwa mwingine nadhani angeandika mapovu mengi sana. Kwa hiyo niliheshimu jinsi ambavyo umereact na ukagundua kwamba hawa ni binadamu, na by the way ulivyoenda ukajiridhisha mwenyewe ukagundua kuna makosa yalifanyika.
Ndio.
So I think hiyo imekuwa na mafunzo pia kwao kwamba next time wanabidi wawe makini zaidi.
Ndio. Yeah. Yeah. Na issue yangu, kesi yangu imeleta mjadala mkubwa. Kwa sababu kupitia hiyo pia imegundulika makosa mengine. Kama kuna binti moja namfahamu binafsi, Ayla.
Yeah. Yeah.
Ayla kaka yake mimi ameniproducia reggae. Lakini Ayla ni binti mnamjua, mdogo wetu yule. Ayla amewekwa kwenye, sijui kwenye upande wa wanaume.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni kuangalia tu vitu vidogo vidogo, next time kuwa na umakini ili kuboresha.
Umakini.
Naamini vitu vitakuwa bora na bora kadri siku zinavyozidi kwenda, ikiwa vitabadilishwa na kukubaliana na makosa.
Okay.
Maana pia changamoto kwa sisi wa Afrika au sisi wa Tanzania, wazazi wetu wa kipindi walichopita, naongelea kama kuanzia age ya babangu, ni watu ambao hawezi kumshauri baba. Lakini leo tunazalisha kizazi ambacho tunataka kiwe kizazi bora kuliko kilichopita. Kwa hiyo kuna misingi ambayo wanafundishwa. Leo mtoto wangu anaweza kunioji. Sijui kama si unanielewa.
Yeah, kabisa.
Najua bila shaka unakutana sana mahojiano mengi sana na either binti yako anaweza kuuliza, "Daddy vipi?" Unajua reasoning zao ni tofauti. Zamani kunyamaza, baba ongee. Kwa hiyo katika hii nilipenda pia wao kama wazazi kunisikiliza. Mimi nilienda nikapewa muda wa kutosha sana. Mpaka ofisi zilifungwa saa 10, lakini watu walibaki mpaka saa 1:30 kujibu majibu yangu.
Oh.
Kwa hiyo ile ni kitu kikubwa sana kwangu, lakini pia niwashukuru BASATA kuonyesha moyo wao wa kwamba sisi tuko upande wenu.
Okay. Oh yeah.
Hatuko upande wa kuharibu, ila kuna hili na hili linatokea, inaonekana hakuna mawasiliano vizuri kati ya baadhi ya wasanii na baadhi ya watu wanaodili na kazi zao. Lakini pia BASATA haina yani inaonekana kuna swala lingine la mawasiliano. Communication ni kila kitu. Kwenye communication kidogo kumeonekana pia kuna changamoto, kwa sababu pale wale Slide Digital waliweka namba yangu, lakini mimi nilipigiwa simu, nilitoa mfano mmoja, nilipigiwa simu na COSOTA kuhusiana na mirabaha.
Okay.
Lakini issue ya, ina maana issue hiyo ya tuzo kama ni muhimu, lazima ujue katika hiyo list ya okay, wasanii ni wengi, lakini kila msanii alitumia email. Means unatakiwa kujua priorities zinatofautiana kaka. Huwezi kutoa priority ya Joh Makini kama sijui Bweju MC kutoka labda let's say Tandahimba ambaye hana track, hana records za zilizomfikisha pale. So Joh Makini yuko kama pale alipo leo kwa sababu labda ya legacy yake. Kwa hiyo kama tayari sisi tumeshatengeneza hizo kwa miaka sasa, miaka 10 ni mingi sana, 11, kila siku kila mwaka unaachia ngoma hata kama ni 3.
Kweli, kweli kabisa.
Consistency hiyo sio ya kawaida kaka. Na unaweza ukaona kijana anaonekana fresh kabisa kama Chip Easy. Yani Chip Quiz. Kwa hiyo ni kitu sio cha kawaida, kina gharama, kina mateso, kina kupishana na watu, lakini mwishowe kutokuaminika, baadaye kuaminika, kurudiwa na watu pia. So ni safari ambayo wengine wanaishia katikati, depressions, wengine wanaacha, wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo ukiona bado tunaendelea kupiga gitaa na tunahitaji support kutoka kwa serikali na watu.
Okay.
Lakini kama serikali isipokuwa makini kwenye kuendorse, kwa sababu ile ni kama endorse, ina maana imagine kama Damian angekuwa hajulikani na ana wa kumtetea, waliomtetea ni mashabiki zake na watu wamemuona kwamba Damian huyu tumemuona hapa, tumemuona hapa, sio hapo bwana.
Sio wa kukaa hapa bwana. Yeah, sure.
Yeah. And so shout out kwa mashabiki zangu wote na mashabiki wa muziki mzuri kwa kuonyesha kwamba wanafuatilia na wanasupport muziki wa Damian Soul.
Well, so kwa yote yaliyotokea nadhani BASATA wamejifunza na next time itakuwa hivyo, na kila laheri, maana tuzo zinatolewa Jumamosi tarehe 2.
Yeah. Jumamosi?
Yeah.
Wacha bana.
I hope utakuwepo mzee.
Kwa kweli sina, nilisema sina ubaya, lakini sina uhakika kama usiki na show na nini na una kazi nyingine, Obvious utakuwa kwenye majukumu mengine.
Huna uhakika? Okay. Utaziangalia nyumbani ama
Yeah, utaziangalia.
utasoma matokeo.
Yeah, kabisa.
Okay, sawa sawa. Hilo nadhani limekwenda vizuri. Damian, mimi nashukuru sana bwana leo kwa muda huu, tumeongea mengi, au sio?
Kaka, nikushukuru zaidi zaidi pia. Yeah, always a pleasure to be here hapa nyumbani, nasikia furaha kila wakati.
Yeah. Sure.
Saa ingine napamisi, lakini sasa ngoja niongeze kazi huyu chipukizi kidogo akazane kazane, ili tukija hapa tuwe tuna ya kuongelea na kuwapa watu burudani zaidi.
Au sio? Au sio?
So zaidi zaidi tu ni washukuru guys. Untouchable kama hivyo inapatikana kwenye YouTube channel yangu kama exclusively, lakini soon kuanzia kesho itakuwa katika digital music platform zote. Naongelea Boomplay, local na international.
Yeah.
Naongelea Apple Music, Spotify na sehemu zingine na Mdundo pia. Lakini pia Be My Baby ni ngoma ambayo imetoka tarehe 14 mwezi wa pili, na ndo ngoma ya kwanza katika mwaka huu, na nimewambia watu nitawapa back to back track. Kwa hiyo kama unaweza kuona kutoka hii ni spidi ya kichipukizi kweli kweli. Machipukizi wanakuwa na moto sasa. Ma legends wanakuwa wanatulia kidogo.
Yeah. Mdogo mdogo, lakini ile moto unao kama wachipukizi.
Kabisa. Japokuwa sio chipukizi.
Yeah.
Tunaifuta hiyo bana, hatutaki hizo kauli tena. Hamna chipukizi kwenye level hizi.
Au sio?
Yeah, so inapatikana Be My Baby nilitoa mwezi wa kwanza uliopita, I mean mwezi wa pili tarehe 14, na sasa hivi nimewaletea Untouchable featuring G Nako. So nenda ka subscribe kwenye channel yangu ya Damian Soul Music ya Damian Soul. Utapata kuona kazi zote hizi mpya na kupata updates za ngoma live.
Au sio?
Looking forward also katika Easter, pengine naweza nikapata fursa ya kurudi tena. Na nawahitaji sana kaka kupata awareness zaidi.
Na kitu. Hamna shida. No worries.
Yeah, but ngoma live tunaweza tukafanya mwezi huu Easter hapa Dar. Kwa hiyo watu wafuatilie kupata kujua venue itakuwa wapi.
Okay.
So unaweza ukanifollow katika Instagram yangu ya Damian Soul Music kupata details zaidi, na pia kupitia SNS, na uhakika nitashirikiana na kakaangu hapa kuhakikisha kwamba at least watu wanapata taarifa kupitia channel hii.
Yeah. Shaka ondoa Damian, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nawe leo.
Asante mkubwa, appreciate.
Nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Hadi next time, bila shaka ushaburudika vya kutosha. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.